Ili kuhakikisha kuwa Watanzania wengi zaidi wanajiunga na vyuo vikuu, serikali ya awamu ya tano katika mwaka huu wa fedha imeidhinisha shilingi bilioni 427.54 kwa ajili ya kugharamia mikopo ya wanafunzi. Mikopo hii ni kwa ajili ya wanafunzi 122,623, ambapo ilikadiriwa kwamba kati yao 30,000 ni wanafunzi wa mwaka wa kwanza, wale ambao wameanza masomo mwaka huu. Tayari kiasi cha shilingi bilioni 147.06 zimeshatolewa na kutumwa vyuoni ili wanafunzi waweze kuanza masomo. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, katika mwaka ambapo serikali imejitahidi kuwaisha fedha kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu ni mwaka huu. Mheshimiwa Rais mwenyewe alihakikisha kwamba fedha zinatumwa kwenye bodi ya mikopo na hatimaye kwenda kwenye vyuo husika mwezi mmoja kabla ya vyuo kufunguliwa. Haijawahi kutokea, ni mara ya kwanza inatoka hivyo, na lengo lake ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanafunzi hawapati usumbufu wote vyuo vinapofunguliwa. Tunasikitika kwa sababu pamoja na wazo hilo na jitihada ya Mheshimiwa Rais na serikali, bado kumetokea ucheleweshaji katika kuwalipa wanafunzi fedha za mikopo, tatizo ambalo limechangiwa zaidi na uzembe na uzorotaji katika ngazi za vyuo vyenyewe. Wanafunzi wamecheleweshewa mikopo sio kwa sababu serikali haikutoa fedha, lakini kwa sababu vyuo vyenyewe vimekuwa na utaratibu ambao sio mzuri. Nipende kutumia fursa hii kuwaagiza maafisa mikopo wote waliopo katika madawati ya vyuo vikuu vyote nchini kutimiza wajibu wao ili wanachuo watumie muda wao katika masomo badala ya kufuatilia masuala yanayohusu mikopo. Afisa mikopo yoyote ambaye tutamsikia kwamba chuo chake wanafunzi wamechelewa kupewa mikopo atawajibishwa kwa mujibu wa taratibu za sheria za kazi. Tayari kuna maeneo ambayo tayari tumeshawajibisha, tunasikilizia maeneo mengine ambapo tutasikia malalamiko nao vile vile watachukuliwa hatua. Haiwezekani serikali itoe fedha mwezi mmoja kabla, lakini sasa tunaingia nafikiri karibia tunamaliza mwezi baada ya vyuo kufunguliwa, lakini bado kuna wanafunzi hawajalipwa fedha. Hiyo haikubaliki mara moja. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, katika mwaka 2017-18 serikali iliamua kuondokana na mfumo wa udahili wa pamoja, yani Central Admission System, kwani mfumo huu ulikuwa na mapungufu kadhaa, ikiwepo ukweli kwamba uliwanyima wanafunzi uhuru wa kuchagua vyuo na kozi wanazotaka. Mfumo ambao tumeutumia mwaka huu ni mfumo ambao umewapa wanafunzi uhuru wa kuchagua wenyewe vyuo wanavyotaka kwenda, lakini vile vile programu na kozi wanazozitaka. Sisi serikali tumeridhia kwamba mfumo huu ni mzuri kwa sababu unamwezesha mwanafunzi kutimiza ndoto yake ile ambayo akiwa sekondari anataka kusomea kitu fulani. Sasa ili mradi kama amepata ufaulu unaoruhusu kusoma hiyo kozi, haina haja ya kutumia. Hata hivyo, pamoja na uzuri wa mfumo huo ambao unawapa wanafunzi fursa ya kuchagua, kuna changamoto kadha wa kadha ambazo zimejitokeza na kufanya mfumo ambao tunautumia kupata matatizo kwenye baadhi ya maeneo. Changamoto kubwa iliyotokea ni wanafunzi wenyewe kushindwa kutumia mfumo vizuri, yaani ule uhuru wameutumia vibaya. Wengi wao Walichagua chuo au kozi zaidi ya moja na kushindwa kuthibitisha kwa wakati na hatimaye kucheleweshwa zoezi la upangaji mikopo. Kilichotokea ni nini? Ni kwamba wanafunzi kwa sababu amepewa nafasi ya kuchagua, unakuta wanafunzi wengi anasema kuna vyuo vile ambavyo tunasema ni maarufu. Katika hali ya kawaida haimaanishi kwamba ndio vitatoa elimu nzuri kuliko vyote, kwa sababu vyuo vyote ambavyo vimeruhusiwa kutoa elimu maana yake serikali imethibitisha kwamba vina ubora. Lakini wanafunzi anasema nakwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, naenda chuo kikuu cha UDOM, atasema naenda chuo cha kilimo Sokoine. Kwa hiyo unakuta wanafunzi kila mtu anasema anapenda kwenda pale, na hata nafasi sasa inapoonekana kwamba zimepungua pale, wanashindwa kutumia fursa ya vyuo vingine. Kwa hiyo wengi wao wanang'ang'ania eneo ambao wao wanafikiri ndio wanataka kwenda. Sasa ile ikatuletea shida kwa sababu manake wanafunzi wamerundikana kwenye maeneo machache na baadhi ya vyuo vingine wanafunzi hawataki kwenda. Na pale wanafunzi walipotakiwa kufanya maamuzi mapema, unakuta amepata vyuo vitatu, lakini unakuta mpaka dakika ya mwisho hataki kuchagua kimoja. Kwa hiyo imetuletea shida sana, na ndio maana imekuwa ni moja kati ya sababu zilizofanya hata kuwe na ucheleweshaji katika kutoa mikopo. Wito wetu kwa wanafunzi wanaojiunga, wanaotegemea kujiunga na vyuo katika mwaka ujao wa masomo, yaani 2018-19, ni kwamba waendelee kuwa makini zaidi na kuzingatia mwongozo wa udahili unaotolewa na Tume ya Vyuo Vikuu TCU. Uhuru wao ule wautumie katika muda ambao unatakiwa. Unapozidi kuchelewa, unahatarisha wewe kukosa chuo. Kuna wengi ambao wamekosa vyuo na wanastahili kupata vyuo, lakini wenyewe ndio wameacha kufanya chaguo lao la mwisho mpaka ilipofika muda wa mwisho wa kufanya udahili. Kwa hiyo tunaendelea kuwasisitiza wanafunzi katika mwaka unaokuja kuhakikisha kwamba wanafanya chaguo lao katika muda unaotakiwa. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, katika njia yote ile hatuwezi kutaja mafanikio ambayo tumepata katika elimu ya juu nchini bila kutambua mchango mkubwa wa taasisi za mashirika ya dini na sekta binafsi nchini. Ni ukweli ulio wazi kuwa uwekezaji mkubwa uliofanya taasisi hizi umepanua sana fursa za upatikanaji wa elimu ya juu nchini. Kufuatia uwekezaji huo mkubwa, tunafahamu kwamba vyuo na taasisi za elimu ya juu nchini zimeongezeka kutoka vyuo na taasisi za elimu ya juu 26 mwaka 2005 hadi kufikia vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu 67 mwaka 2017. Na hii ni kuondoa zile ambazo kama tutakavyoeleza baadaye zilifungiwa. Lakini vile vile idadi ya wanafunzi ambao wanajiunga na vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu zimeongezeka kutoka wanafunzi 40,719 mwaka 2005 hadi kufikia 214,722 mwaka 2017. Ni ongezeko kubwa sana. Sekta binafsi, taasisi za dini pamoja na sekta binafsi kwa ujumla wake, zote zimechangia sana idadi hii kuweza kufikiwa. Kwa hiyo serikali inaendelea kusisitiza kwamba itaendelea kutoa ushirikiano kwa sekta binafsi katika utoaji wa elimu nchini. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, pamoja na kufanikiwa sana katika kuongeza fursa za upatikanaji wa elimu, bado kuna changamoto katika ubora wa elimu inayotolewa. Ni kwa sababu hiyo serikali iliendesha zoezi la uhakiki katika vyuo mbalimbali ili kubaini uwezo wa vyuo katika uendeshaji wa mafunzo. Kufuatia zoezi hilo, vyuo vikuu vitano, vyuo vikuu vishiriki 10 na vituo vinne vilifungiwa kwa kutokidhi Viwango vya ubora kulingana na miongozo ya Tume ya Vyuo Vikuu na NACTE mpaka pale usajili utakapofanyika upya. Aidha, programu 46 katika vyuo 13 zilibainika kuendeshwa bila ithibati na hivyo kuwa zinaendeshwa kinyume cha sheria. Hivyo serikali ilisimamisha udahili wa programu hizo mpaka zitakapopata ithibati kutoa mamlaka husika. Kwa hiyo tunachosema, pamoja na utiari wa serikali kushirikiana na sekta binafsi na kutoa fursa ya sekta binafsi kuwekeza katika elimu ya juu, lakini uwekezaji huo ni lazima uendane na viwango ambavyo tumekubaliana. Huko nyuma kidogo kulikuwa na hali ya kulegalega, katika hali ambayo kwa kweli tunafahamu ilianza kuharibu na kujenga taswira isiyo njema kuhusiana na ubora wa elimu yetu ya juu, na ndio maana vyuo hivyo 17 vimefungiwa pamoja na baadhi ya programu. Nashukuru kusikia kwamba hii haijaikumba SAUT kituo cha Arusha. Nafahamu ni kwa sababu SAUT katika ujumla wake sio hapa tu, inaendeshwa kwa kuzingatia misingi bora ya elimu bora, na sio haiendeshwi kwa sababu ni biashara. Na ndio maana kama ulivyosema wenyewe, hata kwenye karo yenu bado inahimilika katika hali ya kawaida. Mmeweza kukidhi vile vigezo, mnastahili pongezi, lakini fahamuni kwamba serikali itaendelea kushirikiana na vyuo vingine na taasisi zingine ili mradi kwamba katika ubora hatutaweza kucompromise. Tayari zilianza kujitokeza taasisi za elimu ya juu ambayo kwa kweli zilikuwa zinatoa elimu ambayo tunatilia shaka ubora wake, na ndio maana serikali imechukua hatua hizo. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, baada ya kubaini changamoto za utoaji wa elimu ya juu nchini, hususan mapungufu ya ubora, serikali imedhamiria kusimamia utekelezaji wa mapendekezo yatokanayo na uhakiki kwa ujumla wake kwa kuzingatia sheria na kanuni. Aidha, serikali kupitia Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania imeboresha kanuni na taratibu za miundo na uanzishaji wa mitaala ya vyuo vikuu kwa kuzingatia tuzo ya vyuo vikuu katika maana ya University Qualification Framework. Vile vile serikali kupitia TSU inaendelea na maandalizi ya mfumo wa udhibiti ubora wa vyuo vyote. Wito wangu ni kwa vyuo vikuu vyote nchini kuzingatia miongozo iliyotolewa katika uanzishaji wa programu, udahili wa wanafunzi, ajira za wahadhiri na kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia. Siwezi kumaliza hotuba yangu fupi bila kuteta kidogo na wahitimu, kwa sababu wao ndio wametukutanisha hapa siku ya leo. Ni vizuri na mimi nikaongea nao, na katika hili walionitangulia kuongea wameongea kwa mapana na marefu kuhusu swala la hali ya maadili ya taifa, hali ambayo inaashiria kwamba maadili yetu kama taifa yanaendelea kumomonyoka siku hadi siku. Mmomonyoko wa maadili ni janga linatishia ustawi wa jamii yetu. Hivyo kuna umuhimu sana mitaala ya vyuo vikuu kuzingatia kujenga maadili kwa vijana wetu. Nimefarijika sana ukiacha maneno mazuri aliyosema Baba Askofu Mkuu. Nimefarijika kusikia kuwa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino mnafundisha pia somo la maadili. Wito wangu kwa wahitimu ni kwamba mnapoenda, mmeshamaliza sasa, mmeshahitimu, mtakapoenda kufanya kazi zenu aidha za binafsi au za kuajiriwa, ni vizuri kuendelea kwenda kutilia maanani maadili yetu kama taifa, kwa sababu kwa kiasi kikubwa wasomi ndio wamekuwa kichocheo cha kumomonyoka kwa maadili.
Na hasa kupitia social media. Sijui kwa nini wanaita social media wasiita anti-social media. Mimi nafikiri tungeita anti-social. Kwa sababu kama tunaweza tukazungumza vitu vitatu vinavyomonyoa maadili, hata uwe ni nani, ni lazima tu ujue kwamba mitandao ya jamii inamonyoa maadili ya taifa letu. Maadili yetu kama taifa yanamonyolewa kwa sababu namna inavyosafiri, media yake ya transmission ni ya haraka, mtu yote anaweza aka-access sehemu yoyote, na kwa bahati mbaya kwa sababu ya uhuru wa mawazo, uhuru wa mawasiliano, ni vigumu vile vile serikali kuanza kudhibiti mtu moja moja anawasilianaje. Kwa hiyo inatakiwa kama jamii wote tukubaliane kwamba kuna haja ya kuendelea kulinda maadili yetu kwa sababu yanamonyolewa vibaya. Siku hizi ni kitu cha kawaida. Kuna watu kama alivyosema mkurugenzi mkuu wa chuo, kuna watu ambao wanaishi, mimi nawaita electronic community. Siku hizi watu ndio wanaona ndio usomi, kwamba wewe umeandika kwa sababu umeandika Facebook, lakini inarahisisha elimu na usomi, lakini ni njia rahisi zaidi ya kusambaza mawazo ambayo hayajengi, mawazo ambayo hayana maadili mema, mawazo ambayo yanatuparaganyisha na kugombanisha kama taifa. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba tutumie elimu tuliyopata kwenda kufanya yale yaliyo mema. Uzuri nyie nimepata maadili mazuri ya sauti. Kwa hiyo angalau mnafahamu kwamba kumaliza chuo sio kumaliza chuo. Kienda tunafahamu kwamba tuna mradi vilevile wa pamoja, mradi wa taifa wa kujenga taifa lenye maadili, taifa ambalo linaheshimu viongozi, taifa ambalo linaheshimu viongozi wetu wa dini, taifa ambalo linaheshimu wakubwa, taifa ambalo kimsingi linamheshimu kila mtu. Lakini ukiacha hilo, tunafahamu kwamba kuna mambo mengine mengi ambayo naye yanaendelea kumonyoa maadili yetu. Kuna ulevi wa kupitiliza, ngono, zembe, starehe ambazo hazina mipaka. Zote hizi kwa pamoja kuchanganya na kwa ujumla wake zinaendelea kumomonyoa na kufifisha maadili yetu kama taifa. Mwisho kabisa, kwa sababu leo ni siku ya wahitimu, naomba nichukue fursa hii tena kwanza niwashukuru sana viongozi, wahadhiri na wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino Tawi la Arusha kwa kazi kubwa ambayo wamefanya kutayarisha vijana wetu hawa wahitimu. Hakika mtu yote anayefahamu kazi ya kumtengeneza mhitimu sio ndogo.